Iwe ni mitaa ya Mbande huku ama huko Geita. Yes, hii ni Azam TV, hii ni NBC Premier League. Tunakutana hapa pande zote za nchi, mambo yako bulbul namna hiyo. Hiki ni kikosi cha Azam FC. Hakuna mabadiliko makubwa, nikiangalia ni wale wale ambao walianza kwenye mchezo uliopita. Hakuna mabadiliko mengine ambayo yamefanyika. Kikosi cha Geita Gold, Yaya Mbegu akianza upande wa kulia, tofauti sana, mara nyingi huwa anacheza na upande wa kushoto. Yes, wakina Dani ndo makapteni pamoja na waamuzi wa leo Amina Kiando kutoka Morogoro, atasaidiwa na Sudi Lila na Kasimu Mpanga. Ramadhani Kayoko atakuwa mezani pale. Timu mpaka sasa watano wameshaitwa. Mwamuzi na yeye anaweka muda wake sawa, na kwa filimbi hiyo ya Amina Kiando, mwamuzi wa kati kutoka Morogoro, mtanange ndo unaanza namna hiyo, ukianza na kupigwa moja kwa moja kwa golikipa Ali Ahmada. NBC Premier League, Azam Complex, huku ni Mbande Chamazi kwa Pascal Msindo, anaijaza mjini kule, gonga kichwa kile kauzuri, anakamata goalkeeper Sebu Samson yuko sawa sawa, kudilisha chini, lakini Upre anamwacha kwa mbio. Kipre anaitumbukiza ndani kule, Dube kauzuri anakamata goalkeeper Sebu Samson. Kipre moja mudu lazima amchukue. Kipre anaingiza ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper Daniel Yanga anaitumbukiza ndefu ndani kule kumtafuta Mpole ndani ya boksi. Kontrol yake imekaa vibaya ile. Mpaka sasa hana baya. Burudani zinaendelea. Moja ya vitu vya kuvutia msimu huu kwa Azam ni pamoja na jezi zao. Wengi sana wamekuwa wakiziulizia. Yes. Kiondoa Simba na Yanga, jezi zilizouliziwa sana ni za Azam FC na Coastal Union. Prince Mpumelelo ameweka pembeni kuna yeye kwa Kipre Junior, anaitumbukiza kubwa ndani kule kwa Tepsie Evance. Ameukosa mpira ule. Ondosha Yaya Mbegu. Msindo anaitambaliza chini chini ile kwa Kipre ndani ya boksi. Kipre anamchukua mmoja ndani ya boksi. Kipre bado anamchukua mara pili, anaingiza ndani kule, nafasi kwa Azam. Kosa control ile. Tandala. Ndala Kipre naye anamlipa kisigino chake, arudishwa tena Kipre. Kipre anakwenda nje ile goal kick. Alitengewa ile. Na akaamua kujinyosha kidogo. Mpira ukaenda nje. Katika ule mpira anakwenda bench, kana pengine ametonyeshwa pale alipoumia kwenye mchezo wa kwanza. Kipre Junior. Kipre ameamua anadhibitiwa asipite ile na Adeyum. Free kick. Taka kupita kadhibitiwa mtu. Ngoja tuone wanataka kufanyaje. Rogers Kola amebutua nje moja kwa moja. Ile kaipiga kama goal kick, tafuta captain wake Lianga kuga kisigino maridadi sana kile. Geita Gold kwenye umiliki wa mpira, bado anahesabiwa moja moja, lakini anagoma ile. Na ndio amemwacha Miraji, bado kupiga wa pili tena. Inaingizwa chini chini ndani kule, Mpole anaituliza Lianga kaa uzuri ndani ya mwa, bado Adeyum Saleh anaenda analala mzima mzima. Amekwenda kuvaa mwili wa mtu, kadi ya njano, na alikuwa tayari ana njano. Oh, kama nakumbuka vizuri dakika ya 15 alipata kadi ya njano. Kama ni yeye. Na alistahili yellow card. Na kadi ilitoka dakika ya 15. Tutaangalia kama ni yeye itakuwa ndo baba Jeni tena. Anaondoka nao sasa Azam. Imewekwa kwenye njia kule. Papatu papatu pembeni kule imetishiwa. Bado Kipre inaingiza chini chini huko ndani. Ingiza Tepsie Evance. Amekuwa sasa ni golden boy. Kama kuna Wonder Kid basi ndio huyu. Mechi mfululizo anafanya anavyojisikia yeye kufanya. Sasa ngoma zinachezeka ndani ya Azam Complex Chamazi. Amepata nafasi moja tu leo kwa dakika hizi. Ililetwa ile maridadi sana ile, akabaki peke yake Geita Gold wakajisahau. Ikawekwa kwenye shimo. Kipa angefanya nini? Utamtia lawama tu bure. Mtoto kaichungulia ile.
1-0 Azam FC wakitangulia uwanja wa nyumbani. Anawaambia njooni huku kwanza tucheze kama kawaida yake, alafu ya mwisho unajitupa. Sasa mkute yeye hapo na Bruce Kangwa, wananchi nao wapo, wamekuja kushuhudia kabumbu kula Azam FC. Azam na wenyewe wapo, wale wakiwa wamechuchumaa, pengine akisimama aoni vizuri, bidi angalie kwa utuo. Ala, naam. Filimbi mwanadada Amina Kiando ikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Tumalizie dakika hizi na kwa filimbi hiyo basi nikukaribishe tumalizie 45 zilizobaki. Amepewa, anapanda nayo sasa kule. Chilambo anaingiza ndani huku kwa Kola, nafasi ile Kola, goal kick. Sasa Tepsie Evance akipata tu na mashabiki wake. Tepsie anajitengenezea nafasi ya kupiga Tepsie na kauzuri namtoka goalkeeper na ukamata tena na kupata goli moja. Ingizwa ndani kule Kauzuri Ndoye. Mwamuzi ile faulu ya kwanza ameihukumu. Bonge la mtu Al Hamada akiwapanga mabeki wake wapi wasimame. Wameanza Geita tayari. Kagoma anaingiza ndani kule, anakataa ile ndani ya Moa. Anabana, anaondolewa kwenye njia. Hey. Amina Kiando anasema weka hapo twende huku. Kazi anayo Al Hamada kuwapanga wenzake kwa nafasi ile pale Adeyum pengine. Sasa msipige Adeyum. Adeyum mpaka kwenye nyavu. Adeyum Saleh ameinyosha kule kule ambapo golikipa na urefu wake ameruka lakini hakufika. Anawarudisha mchezoni wachimba dhahabu wa Geita. 1-1. Shapiga sana hii miaka ya nyuma akiwa Stand United chama la wana. Ameamua kukumbushia, lakini akipata na support ile ya Edinho ulivyofanya deflection ukampoteza golikipa Lambo Nathaniel. Cheza kule na Tepsie Evance. Anaitumbukiza mjini kubwa ndani huku, nakosa muunganishaji na kwenda nje. Kwa vyema katikati pale, imetangulizwa chini chini kule kwa George Mpole. Anaichopu ndani kule kumtafuta Lianga. Kauzuri anakamata goalkeeper Al Ahmada. Edinho kaiweka kwenye njia sasa huku kwa Pascal Msindo amepanda mbele. Msindo anaitumbukiza ndani kule. Kauzuri anaiondosha beki Bakari Rashidi. Ndio jina lake na anapiga kazi kweli kweli. Edinho kwenye boksi. Edinho amefinya mtu. Edinho! Akili haikukubaliana na mguu wake. Mguu umefanya kingine, akili iliwaza vingine. Ndio sababu yeye mwenyewe kujilaumu. Kipre Junior ameamua kupiga moja kwa moja leo kwenda nje. Kwani off target ya sita kwa timu yake. Alichinja ile, lakini vipimo havikuwa sawa sawa. Ni Okoyo yule anaingiza kubwa ndani huku. Pigwa shuti ile na kwenda nje. Kana kuna mchezaji aliumia huku. Na daruga lile. Deusdedit Okoyo. Daruga la Isa Ndala. Ibrahim Ajib Migomba anaingia. Mwana Akaminko pia ameingia. Kiwango kikubwa ameshika sana mchezo huu. Ana vitu haswa. Ana vitu adimu adimu hivi. Anatakiwa midfield awe vipi basi unamuona Edinho kitu anafanya. Migomba anaitumbukiza kubwa ndani kule. Kazuri anakamata goalkeeper Sebu Sebu Samson. Menziro kasimama. Wamepoteza wote sasa. Inatupa kwenye njia huku ndani kumtafuta Edinho. Tape Kevin Yanini Edinho. Anaingia nao ndani ya boksi Edinho. Anaitoa nje huku. Kosa ile Tepsie. Wanaondosha Geita Gold. Imewekwa pembeni kwa Tepsie Evance. Anawekwa chini Tepsie.
Za Tepsie, brother vipi? Mbona football imegeuka wrestling? Anamwambia cheza mpira. Tepsie Evance alienda akatikisa ile wakati anataka kupita kukwatuliwa, na kumuuliza vipi tena. Free kick unakwenda kupiga Azam FC. Kadi ya njano kwenda kwa Raymond Masota. Mwajibu anaitumbukiza ndani kule. Ametoka nao nje, ule ni kona. Maamuzi anasema hapana, ni goal kick. Baada ya kuwasiliana na mwenzie, lakini ulidunda nje. Dani Lianga. Dani kataa ile msindo. Piga tackling lakini akati Lianga anapita. Pita anamkanyaga. Tegemea mwamuzi atakapotafsiri. Saidiwa na kibendera. Ile ambayo Tape Dinho aliingia nayo mpaka kwenye box ile. Lakini kwa vizuri vijana Geita Gold. Kevin Yondani alilia timing ile. Badiliko mengine kwa Geita.
Anapo kapteni. Anapo kapteni yule.
Kiingia Selemani Ibrahim, Shabani Idi Chilunda akiingia kuchukua nafasi Takatari. Pambana pambana Isa Ndala, Shabani Chilunda cheza na Tepsie, kajitangulizia moja nzuri sana ile. Tepsie Evance tafanya nini? Tumbukiza ndani kule, umepita bila kupingwa. Mambo ya uchaguzi ile ndo sikia mtu kapita bila kupingwa. Pasi moja nzuri ile, subiria mtu aiguse tu. Umeingizwa ndani tena kwa Edmund John ndani ya boksi, anaambiwa amejiangusha, anamwambia nyanyuka, usinidanganye siku nyingine. Free kick akaenda kupiga Azam FC. Kwa ndefu ndani kule, kipa Mwamuzi anamwambia nyanyuka, hakuna foul. Wakienda kulalamika kwamba George Mpole mchezo foul. Ndosha goalkeeper Ali Ahmada ndo Isa Ndala anapita nayo mwenyewe, Ndala anasukumwa, mwamuzi anasema hamna chochote. Tepsie Evance anaitumbukiza ndani kule, kwa pembeni, lakini nyepesi ile kwa goalkeeper Sebu Sebu Samson. Bani Idi Chilunda hawa chapla tu kwa Sebu Sebu, wanapata kona Geita Gold, tumbukizwa ndani kule, cheza goalkeeper anamtoka, ambao umepiga mikono ya goalkeeper, iruka juu ile, kati anaweka tena mikono akutana na miguu ya cheza na Dani Amoa. Naam, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zikimalizika, Sandala akiuliza pale nilisukumwa, ambia ilikuwa ya kawaida sana. Bombo likimalizika namna hiyo, na kabumbu likamalizika hivyo kwa dakika 90. Azam FC goli 1, Geita Gold goli 1.